Kuamini. Yaani unajua kuna watu wananiandama sana. Yaani watu wananiandama mpaka sinywi maji mimi yakashuka, sili chakula kikashuka. Yaani nashangaa, unajua mauzauza hayaishi. Nilikuwa nimeipumzisha zangu sebuleni pale kwangu. Lakini ghafla nashtuka najikuta niko polini. Jamani, nikasema mchana kweupe polini. He, mbona maajabu? Haijawahi kunitokea tukio kama hilo hata siku moja kwenye maisha yangu. Ndo kwa mara ya kwanza. Lakini mimi najua kabisa ni majirani. Kwa sababu mimi ninapomiliki ile nyumba kuna watu roho inawauma sana. Yaani majirani waliozunguka na vibanda vyao ndo wanaoniandama mimi kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nimemkosea nani jamani kwenye haya maisha? Mchana kweupe nimejikuta mimi nimelala polini. Hivi kweli mganga inawezekana? Kwa kweli sijapenda kabisa hicho kitu kilichonitokea. Sijapenda kabisa na mimi nataka niwakomeshe. Yaani naomba tu nisaidie kuhusu hilo. Kwa sababu naona watu wananiandama sana. Nisaidie tu mganga.
Sawa sawa. Mimi shinashirudiaga kila siku na kila shimuda, ila shikwambie shimutu shiliokota ile shidawa shimeichoma shimoto, na ile shidawa shilikuwa shidawa ya shindiko shele shinyumba. Kwa hiyo shimutu shimeokota shidawa na shimichoma shimoto. Kwa hiyo shimaushausha shikila siku shitakutokea wewe mpaka shitajuta katika maisha yako. Shinatakiwa shifanye shimaamuzi kama shilivyo shikwambia. Shibila hivyo shitapata shitabu sana.
Makubwa. Kumbe nilikuwa najiuliza mimi, yaani nilikuwa na uhakika kabisa aliyochukua ni yeye. Kwa hiyo tunamfanyeje? Mimi nilijua majirani labda kwa sababu mule ndani na rosti kila siku mipilau tu inanukia mule ndani, nyama zinarostiwa zinanukia huko ndani, wenyewe wananuka mboga za majani. Nikasema labda ni wenyewe, kumbe ni yeye. Kwa hiyo tunamfanyeje? Mami, nakutegemea wewe, sina msaada mwingine zaidi yako wewe.
Mzee Simba,
Yes.
chakula tayari.
Oh, asante. Tangulia nakuja.
Na Tony yuko wapi? Maanake nimemwangalia chumbani kwake hayupo.
Tony? Mimi toka nimekaa hapa sijamwona Tony akipita. Atakuwa yuko ndani huko.
Hayupo. Nimemwangalia chumbani kwake na sebleni hayupo.
Hayupo? Maya.
Atakuwa ameenda wapi? Au
Sijikuwa ame hapana. Twende tukamtafute.
twende.
Haya, vipi dada Bonge? Mbona kama umekuwa kama kuku ambaye haujaridhishwa na vyakula vya nyumbani kwenu, sasa umeamua kutoka mtaani uzurule zurule, unaenda wapi ndugu yangu asubuhi yote hii?
Mayele ukuwepo, ila malaika yako alikuwepo. Udugu wangu alikuja mtu hapo nyumbani ana matatu kila kona. Nachoka mimi dada yake.
Haya, anataka nini?
Eti anasema eti yeye ana mimba ya babake Raji.
Mbona kama masiala mchele? Yaani ana mimba babake Raji? Kitaalamu hii imekaakaje? Hebu nielekeze vizuri, labda sijakuelewa, hebu nifumbue macho.
Mayele udugu wangu, mimi mwenyewe unavyoniona sijamuelewa. Nimekaa nimemtafakari nikaona huyu asinipande kichwani. Mimi ndo dabonge napandwa kichwani ovyo. Nikamwambia binti, sikiza nikwambie, mimi usinichanganye, mwenyewe nishavurugwa kitambo. Hapa nilipo akili yangu haielewi. Sijui asubuhi, sijui jioni wala mchana wala saa ngapi. Nikamwambia we, nikamkamata mkono. Yaani nimekafinya kwanza.
Oh?
Mimi kweli nimeamini wachawi watu mpaka huwa wanatumwa tu. Kwa sasa huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi ndo nimetoka huko kumpulusa huyo mtu kumkimbiza kimbiza, nimeenda kumbwaga huko. Hapa sasa naelekea nyumbani.
Oh, da! Huyo angenikuta mimi huyo. Mbona kingeumana? Tungeelewana, aidha tungegawana majengo ya serikali ama ni nini? Nisingekubali upumbavu. Uniletee upumbavu kwa mume wangu. Hi, eti kwa mume wangu, uniletee upumbavu kwa mke wangu. Mbona kingeumana? Lakini pole shogangu.
Wewe usinivuruge Mayele wewe. Nani mke wako? Mke wako nani? Hivi Mayele unanitafuta nini mimi wewe? Nimetoka huko nimechanganywa na vurugwa na urudi nyumbani kwangu sielewi naishi vipi. Wewe unaniambia mimi mke wako?
Yaani si nimekuonea huruma hii jamani, kweli nimeamini huruma sio malezi. Nimekuonea huruma leo unaona mimi mpumbavu.
Wewe nikiendelea kukaa na wewe utanivuruga wewe. Hasira zangu zote nitakumalizia wewe.
Basi bwana Dabonge, nilikuwa nakutania tu na wewe utaniwi. Hata mimi mwenyewe hapa naenda kuanzisha vurugu huko. Kuna mtu namdai hela zangu ananizungusha kila kukicha. Kwa hiyo leo naenda kukiamsha. Kwa hiyo kama vile tumekutana, kila mtu ana majanga yake. Haya, baadaye basi tutakutana nyumbani.
Jose. Mambo.
Poa, shikamoo mkuu.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri.
Pole mwanangu kwa kuumwa.
Asante.
Vipi kaka?
Ah, fresh tu sister.
Nashukuru.
Ah, sawa, maana mimi niliagizwa tu nimlete mtoto, kwa naomba ruhusa niondoke.
Haya, asante.
Dabonge, unajisikiaje?
Sijisikii vizuri.
Unajua hii siyo hali ya kawaida. Yaani binafsi mpaka nimeshtuka. Na hata sijui shida ni nini. Kwani ilikuwa kuwaje mpaka ukadondoka wewe?
Nimefika hapa nyumbani. Navuka kizingiti niingie ndani. Nikaona kama nimepigwa shoti. Nikajikuta nimeanguka chini.
Pole sana. Mimi naamini ataisha tu haya. Lakini vipi mkono unavyoendelea?
Mkono bado. Naona kama kuna vitu vinatembea kwenye mkono na mguu. Kama kuna vitu vinanitembea sielewi. Naumia Mayele. Nisaidie.
Sawa, basi usijali. Utakuwa sawa tu.
Vipi tena mjomba, kuna nini?
Ah, mama yako kuna changamoto imempata.
Changamoto gani? Wakati mimi naondoka nimemwacha mamangu mzima. Hii inakuwaje sasa?
Ni kweli mdogo wangu, hata mimi nilipishana naye njiani na alikuwa mzima tu, ila wakati narudi nyumbani ndo nikamkuta katika hali hii. Anachokizungumza yeye, amedondoka kwenye mlango hapa, na sababu ya kudondoka kwenye mlango haijulikani, hata yeye mwenyewe hajui chochote. Kwa bahati mbaya ameumia mkono na mguu, anasema kuna vitu vinamtambalia, hata hajui ni nini. Hata mimi nimevurugwa mdogo wangu, sielewi chochote.
Sasa tunafanyaje mjomba?
Unasikia Raji? Hapa hakuna cha kufanya zaidi ya kumsaidia mama. Kaa ukijua sisi ni watoto wa kiume, japo wewe ni mtoto mdogo, lakini lazima tuhakikishe mama anakuwa katika hali yake kwa namna yoyote ile. Mimi nitajua cha kufanya.
Mjomba, nakutegemea katika hili. Sina msaada mwingine zaidi yako. Mjomba, mimi nilikuwa na kawazo fulani,
Ehe, ulikuwa na wazo gani Raji? Naona akili yako ishaanza kupanuka tayari, ushaanza kuvunja ungo.
ila sijui kama itakuwa sahihi ama sio sahihi. Unajua mjomba, mimi kumuona mama yangu katika hali hii sipendezwi kabisa. Sasa nilikuwa na ombi. Unaonaje mimi nikitoka kutafuta na wewe ukaenda kutafuta? Unachokipata wewe na changu tukichanganyisha kinaweza ikawa kikubwa, tukaweza kumsaidia mama na hali yake hiyo aliyokuwa nayo.
Raji, uko sawa mdogo wangu, lakini hebu piga mahesabu. Mimi leo hii nikienda kutafuta na wewe ukaenda kutafuta, unafikiri ni nani ambaye atakayemsaidia mama? Au mama atabaki na nani? Nisikilize mdogo wangu, nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima na njia nyingi za kufanya ili kusudi mama aweze kuwa katika hali yake. Hayo mambo ya utafutaji niachie mimi, najielewa na najua nini ambacho nafanya, wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Unajua mimi mjomba, sipendi kumuona mamangu katika hali hii, unajua. Alafu kila muda nikutegemee wewe inakuwa sio nzuri. Kuna muda wewe utaenda kutafuta utakosa. Alafu mimi nikienda kutafuta nitapata. Huoni tunasaidiana hapo? Mimi kutegemea wewe unajua sio nzuri, ni mbaya hiyo.
Hivi Raji, labda nikupe mfano mmoja mdogo wangu. Baba na mtoto, ikatokea mtoto anaumwa na baba anaumwa, unafikiri wewe utaanza kumsaidia nani katika hilo?
Ah, mimi namsaidia mwanangu.
Unakosea sana Raji. Yaani wa kwanza kumsaidia katika hilo ni baba, kwa sababu baba ana njia nyingi za kufanya ili kusudi mjukuu wake awe katika hali nzuri. Sasa leo hii ukasema umsaidie mjukuu, mjukuu hana uwezo wa kumsaidia babu yake. Kwanza hana marafiki wenye fedha na hajui mitishamba yoyote ya kumtibu mtu yoyote. Kwa staili hiyo utamwacha baba yako apate tabu au babu yako apate shida. Kwa hiyo leo hii nikasema mimi niondoke hapa nyumbani na wewe uondoke, huyu mama atahangaika na atapata shida kubwa tu. Kwa hiyo mdogo wangu, nakuomba usiwe na haraka kutafuta fedha. Fedha zipo tu. Kwanza kaa na mama mpaka akae sawa. Mimi nitaenda kuchakalika na kila kitu kitaenda vizuri tu. Wala usiwe na wasiwasi Raji. Niamini.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Acha niingie ndani mara moja.
Raji, yaani kwa huo muonekano ni dhahiri shairi kwamba kuna sehemu unaenda. Hebu naomba uniambie mdogo wangu, unaelekea wapi saizi na hilo begi?
Mjomba, mimi nimekaa nimefikiria, naona ushauri wako bado haujafanya kazi. Na mimi siwezi nikaendelea kukaa hapa kumuona mama yangu anateseka katika hali hii. Kwa nimeamua bora niondoke nikatafute.
Raji mwanangu, mbona mapema sana? Huwezi jua. Leo ni mshtuko tu. Pengine nikalala nikaamka, kesho nikaamka vizuri. Unaenda kutafuta wapi mwanangu? Bado mdogo wewe. Utatafuta nini? Tulia. Mimi nitakaa sawa. Umenielewa mwanangu? Unaondoka unaniacha na nani?
Mama, mimi nishakusikiliza tayari. Nimekuelewa. Ila kwa ugonjwa wako huo huwezi kupona mama, huwezi kupona.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati,
Na tena kabisa unasikia kuna miguu, kuna vitu vinatembea. Huwezi ukapona. Ingekuwa ganzi kweli. Ganzi ukipiga hatua hivi unajua kabisa hii ganzi imenishika. Ila ugonjwa wako vitu vinanyemelea nyemelea, uponi mama. Mimi acha tu nikatafute, acha nikapambane tu. Au unasemaje mjomba?
Wewe Raji wewe. Hebu acha kutugombanisha na Mwenyezi Mungu bwana. Unavyozungumza kwamba mama yako hawezi kupona, wewe ni Mungu? Una akili wewe? Au wewe ni mwendawazimu? Acha upumbavu, umri wako bado ni mdogo, utapata shida, utatuletea matatizo. Yaani baada ya kusolve tatizo utazidi kuongeza tatizo mdogo wangu. Acha ujinga bwana. Hebu kaeka begi ndani.
Ah, we mjomba, endelea kuuguza. Acha mimi nikatafute.
si hayati si mamati, nipo dhofu hali, sipo hai, nipo katika
Basi yule ni mtoto, usimtolee machozi, atapata shida zaidi ya hiyo. Achana navyo.
kila napojaribu sifiki, nikikishika kiliki, hata mbivu wa mbichi inauma. Wameniroga sifichi, wameniwekea kijiti, wananifanya daraja mpaka nahisi nimerogwa, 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 nimerogwa. Natamani kukata tamaa, ila sio jibu kwa mtafuta, jibu ni kukakama. Nishazoea kulala na njaa, kwangu shida